Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hata na za ugenini baadhi yao kama itakavyotangazwa hapa na waandaaji wa mashindano haya SportPesa. Lakini kwa upande wetu zile timu tatu zimebakia kuwa ni zile zile ambazo zina udhamini wa SportPesa, lakini kuna timu mwalikwa Mbao. Mbao wamealikwa baada ya vigezo vingi kuwapendelea, sio ile tu ya kuwafunga Simba, lakini kulikuwa na vigezo kadhaa vilivyomwalika Mbao kwenye mashindano haya. Kwa hiyo karibu sana. Na mashindano haya yatachezwa kwenye miji miwili, Dar es Salaam na Mwanza. Kwa hiyo zipo timu za Tanzania zitakuwa hapa Dar es Salaam, na mkurugenzi ananibonyeza hapa kwamba mashindano haya hayataathiri ratiba ya ligi yetu. Tumekwisha pata nafasi ya mahala pa kuyaweka. Mashindano yataanza tarehe 22 mwezi Januari na yatamalizika tarehe 27 ya mwezi huo wa Januari. Kwa hiyo sisi tunazitumia siku zilizopo kwenye kipindi cha FA Cup tarehe 22 mpaka tarehe 27. Ni matumaini yetu msimu huu timu shiriki zimeingia kwenye mashindano haya wakati mwafaka, tofauti na msimu wa mwaka juzi. Msimu wa mwaka juzi ulitukuta tuko off season. Kwa hiyo wawakilishi wetu hawakuwa na nafasi ya kuandaa timu zao, na kwa kusema kweli hawakuleta strong teams. Matokeo yake tulipoteza nafasi ya kucheza dhidi ya Everton. Lakini msimu huu umetukuta tuko kisawa sawa. Yanga ishikiki, Simba ndo hao wanapiga watu, Singida United king'ang'anizi, Mbao kama mnavyomjua tena. Kwa hiyo sisi tunaamini kombe litabakia hapa, na kwa hiyo tutajitengenezea nafasi ya kucheza na Everton hapa Tanzania. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie katika hilo. Lakini baada ya kuyasema hayo, nimalizie machache ambayo nilikuwa nayo, kuwashukuru sana SportPesa. Sisi kama TFF jukumu letu kubwa ni kuwaunga mkono stakeholders mbalimbali wanaokuja kutusaidia kwenye football development, na development ya mpira wa miguu ni pamoja na mashindano. Panga kile utakachokipanga, fanya kile utakalofanya, ongoza jinsi ya kuongoza, lakini mwisho wa siku lazima kuwe na mashindano. Jinsi mashindano yanavyokuwa mengi zaidi, ndivyo tunavyojenga mchezaji wetu katika level ya klabu aweze kufanyia kazi kwenye timu zetu za taifa na kwenye klabu yake pia. Kwa hiyo mashindano ya SportPesa yameongeza wingi wa mashindano yetu.
Kwamba mashindano ya tatu ya SportPesa Cup sasa ni rasmi, yatafanyika Tanzania Januari 22 hadi Januari 27. Hiyo ni rasmi. Na ni rasmi vile vile kwamba kutakuwa na timu kutoka mataifa mawili, kutoka Kenya na vile vile kutoka Tanzania. Na nitawaambia ni timu gani ambazo zinatoka Kenya, lakini vile vile timu gani zinazotoka Tanzania. Zinazotoka Tanzania tayari tumeshazisikia.
Ningependa mimi nizungumzie kwa nini tumechukua Mbao this time, kwa sababu katika mashindano yetu ya kwanza, mashindano ya pili tulichukua timu kutoka Zanzibar. Hakika tunawashukuru vile vile viongozi wa Zanzibar, kwani wakati wote ambapo tumekuwa tukiwaomba watupatie timu kuweza kushiriki katika mashindano yetu ya SportPesa, hapakuwepo na kipingamizi. Naamini ushiriki wa timu za Zanzibar umesaidia kwa namna moja au nyingine katika maendeleo ya mpira ya miguu upande wa pili wa Jamhuri yetu ya Muungano. Safari hii tumefikiria tubadilishe kidogo utaratibu kwa kuongeza chachu ya ushindani katika mashindano yetu. Tumefanya scan through ya timu ambazo zingeweza kualikwa, na kwa vigezo ambavyo tulikuwa tumejiwekea tukaangukia upande wa timu ya Mbao. Na kama alivyosema Bwana Madadi, Mbao ni mmoja katika timu ambayo imeonyesha kuwa ni timu yenye ubishi inapokuwa uwanjani kusema kweli. Na tungependa this time around mashindano yatakayofanyika Januari, Simba Sports Club, Yanga, na msikizeni vizuri na nyinyi viongozi wa Yanga na Simba na Singida mpo hapa, na nilipata bahati ya kuzungumza nao vile vile kwamba sisi SportPesa tusingependa, nitatumia neno ambalo sijui kama ni zuri au baya, lakini Watanzania nafikiri watalipenda, kwamba this time hatutaki mzaha katika mashindano haya. Miaka miwili iliyopita tumepata aibu. Mashindano yamefanyika Tanzania, tumeshindwa kuchukua kikombe. Akaja mgeni, Gor Mahia ni timu geni hata kama iko East Africa, lakini wakaja kucheza na Waingereza hapa Tanzania. Mashindano ya pili yaliyofanyika Nakuru tena Gor Mahia wakashinda, na this time wakaenda kucheza Uingereza wao, Gor Mahia kwenda kucheza na Everton. Sisi Tanzania kazi yetu kama wasindikizaji vile, tunasema timu ambazo sisi tunazidhamini katika mashindano haya, hatutaki tena tuone timu zinakuwa wasindikizaji. Tunataka timu zilete heshima ya Tanzania.